Party leader Cleophas Malala. They have offered me a journey which they have supported. First and foremost, I would like to thank my deputy party leader Cleophas Malala. They have offered me a journey which they have supported. First and foremost, I would like to thank my deputy party leader Cleophas Malala. They have offered me a journey which they have supported. First and foremost, I would like to thank my party leader, Gachagua. I would like to thank my deputy party leader, Cleophas. They have offered me a journey which
Haya, watu wa Malava muko tayari?
Gachagua.
Watu wa Malava muko tayari?
I would like to thank my deputy party leader, Cleophas Malala.
Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono.
They have offered me
Mulembe bosi emubolele ndekhola ndi arambe murishina
I would like to thank
arambe Khalwale Eugene Malala Edgar
offered me a journey which they have supported. First and foremost, I would like to thank my party leader, Gachagua.
Basi Salasya.
I would like to thank my deputy party leader, Cleophas Malala.
Basi khubera omundu na tungeomba uombe, ukiomba ndio tuendelee na program.
Me, a journey.
Ukuomba hapa wapi? Ukuomba hapana hapa.
Haya, tunaomba. Mwenyezi Mungu, mfalme wa falme, mwenye nguvu na uwezo, uonaye machozi ya Malava na Wakabarasi kwa jumla, Mungu wetu, tunafurahi kusimama hapa kwa ajili ya maombi ya ndugu yetu Seth Panyako, ambaye kupitia kwake Mungu wa Israeli utakomboa Malava.
I'd like to thank my deputy.
Baba wa mbinguni, naomba kwa ajili ya muungano huu ambaye Baba wa mbinguni Edgar pamoja na Seth watatembea pamoja.
I would like
Naomba ya kwamba Mungu ainue kazi uifanikishe, tuone ukombozi nasi tukusifu, tuseme Bwana Mungu wetu umeona Kabarasi. Baba, naombea Mheshimiwa Khalwale, naombea Mheshimiwa Eugene, naombea Mheshimiwa Salasya, kwa jina la Kristo Yesu mwana wa Mungu uliye hai, utatenda makuu, sifa na utukufu zikurudie. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Basi arambe nenyange ninderele tara khwikisyango weita Mheshimiwa Ladhabu.
a journey which first and foremost, I would like to thank.
Wakabarasi mlembe, sijasikia bado. Mlembe chomwami. Bwana Yesu asifiwe. Muyanzire bulano nesuku yokhola shini
I would like to thank my deputy party.
yokhuamua mulamua bulano kandabola mulakhola mulangwisya no mulambisya mulambisya mulandusya mutsisoni. Nataka nichukue fursa hii niambie hao viongozi wale wamefika hapa kwangu leo wakiongozwa na Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye ni party leader wa DAP, Mheshimiwa Senator Khalwale, rafiki yangu Cleophas Malala, Mheshimiwa PK Salasya.
I would like to thank my deputy party leader. I would like to thank my deputy party leader, Cleophas Malala. They have offered me a journey which they have
Mumemuona? Mumeona Salasya? Na yule mwanaume na ndugu yangu Edgar Isunda hino. Unani Edgar? Si mnajua ni ndugu yangu?
a journey which they have supported.
Wala kwasinjire na yesie Edgar na Ryan. Sikali kario. Lakini tumepima, mimi niliambia Ryan akipewa tiketi ya UDA atunge muacha. Sikali katoto. Lakini sijira bakhupa pachanga. Balero obukoro mutabati wakhulera muno omundu musatsa utsa musaluni. Musatsa ulomba aliswi, ulomba amatere, abula omukhasi Abule jikoni, abule shaji, abule ango, abule ate lipafu.
A journey which they have supported.
Halo?
I'd like to thank my deputy party leader,
Therefore khwayamua khuri hata mwoyo kwa Ryan, mwoyo kukwe mukari ubere nnafu. Omubiri kwe yayira tsa ilya. Omundu wera mama ng'o munyala khulia naye khusani.
I would like to thank my deputy party leader,
Ikiwa serikali ya UDA ilituibia kura ya Ryan, efwe bandu bemukulile khubera abachinga khutsie fukutse.
a journey which they have supported.
Wachana na hiyo mchezo.
First and foremost,
So wanawanje Edgar, karibu sana. Tutatembea, tumeamua. Abasinda bashabwa mwaka mulala bawa. Obwami n'obwasyo nakhakhwejesha chifumbi seti abukule ne mufyalo omwana wa Saidi.
a journey which they have supported. First and foremost, I would like to thank my party leader, Rigathi Gachagua.
Nomba niyakhabukula alo nokhwakhamala ne Seth sali umundu wetamata khulenya atsiekho tsa kidogo natsia obugavana Khalwale nibakharulayo nenafwanafwana Edgar khulaba khwakhatukha esye lembetsakho muyekeyeke nyala khutsia obuseneta ne Edgar ngalushe obubunge.
I would like to thank I would like to thank my deputy party leader, Cleophas Malala.
Nomba
They have offered me a journey which they have supported.
sikila nafasi yangu yokhusunga, Mheshimiwa Khalwale, ilikuwa tu niwaambie karibu.
First and
Nafasi yangu ya kuongea itafika, nitaambia watu wangu direction vile tumepanga.
I would like
So Mheshimiwa, angana mbere nende omukhasi ne mwamanya muri sende omulala ta, mbere nende abakhasi ano bataru na mnawajua wote wanapendana, si ni kweli?
Gachagua.
Mama Meba ako wapi?
I would like to thank my deputy party leader.
Huyu ndio first lady wa kwangu hapa. Alafu kuna Madam Adelaide ako Kakoi, tuna Madam Ruth ako huko Mawaya. Mambo yangu sitakuwa imeisha. Hivyo ndio huwa kunaenda.
They have offered me a journey.
Mayese na Khalwale ubaya elite indala. Khalwale mwaka kuno niye bula khandi sesi nzobala. Omwana ne bana ba Khalwale ne bakhola 80 khandi sesi banje balakholanga.
I would like to thank my deputy party leader, Cleophas Malala.
Form 4 khutsatsa khurio nende senator.
They have offered me
Abandu bali nende oburita. Nomba. So mama, bolera khubandu likhuwa.
Mrembe bosi, mrembe bandu, mrembe bana banje, mrembe bandu base. Kwa majina bananga Mebo Lazarus Anaswa. Ese sendi na makhuba manyishi ta. Nababoranga karibu, karibu, karibu. Bacheni bano betsira ano mana mwalola Lazaro nachenda. Najua anawapelekanga kwa njia yenye iko sawa. Atawapeleka kwa njia yenye iko sawa.
Rigathi Gachagua.
Ukiona Lazaro umefikia Seth, ni ukweli si ukweli?
I would like to thank
Kura kwa nani?
a journey which they have supported.
Kura kwa nani?
First and foremost, I would like to thank my party leader, Rigathi Gachagua.
Asanteni sana, karibuni. Hata kama ni maji tutakunywa pamoja.
I would like to thank my deputy.
Bana beru bushere munye mubunyishi bwenyu niyo nzu y'abasonje mbukula nafasi inu nuyanza usinjire uhonjere likhutsa neshindu shipi sana shanyola mwami w'abasonje, mwami w'abakabras Moses Maloli Injendi lukhutsu lwa mubukula. Tukumbuke Moses kwa dakika moja. May his soul rest in eternal peace. Nitsa hano khumukhubira asanti bandu ba Kabras kwa umoja wenu mkiongozwa na nyumba yenu ya Basonje. Nataka kupiga asanti kwa mzee Mheshimiwa retired Councillor Shalohoni nende mzee Chisambo Mlanda. Bakhubira asanti nabalanga nisikama imberi wabo nibora manya basonje tsitsi mpare nenya khubukula nafasi ino Khukhubira asanti Mubukha Edgar Busieka. Edgar Busieka, Edgar Busieka nilimtafuta akaniambia, mheshimiwa, hiyo bado ni mapema, ngoja. Na khubera ndi musakhulu nemanya khumwana akholi ari ahulile. Mheshimiwa Edgar Busieka, what you have done, you have changed the history of the Luhya Nation. Ninakupongeza, you might not know it, lakini hata sisi wakati tulikuwa na miaka kama yako tulikuwa tunasikiza yale ya wenye walitutangulia. Ukholi bulayi kabisa, na nikikushukuru, nataka kushukuru chama chenu DCP hapa nyumbani, hapa nyumbani akiwemo Deputy Party Leader Cleophas Malala, ninamshukuru sana.
I would like to thank my deputy.
Ninashukuru Mheshimiwa Party Leader wa DCP Rigathi Gachagua, tumeongea na yeye jana usiku, akaniambia nimsalimie.
I would like to
Kuka
journey
ulamulamanga ikhutire kidogo. We shall not waste your time. Sisi tumekuja kuomba. Nokhaba mukhana simbaka uende kwa kunyenyekea. Rigathi Gachagua amemsalimia. Mmekubali salamu zake? Nachukua nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Eugene Wamalwa kwa sababu Wamalwa yeye ndio party leader wa DAP, yeye ndio alikuwa anazungumza na chama cha DCP huko juu, wakaelewana. Congratulations Eugene Wamalwa, you have written history.
which they have supported.
Hiyo ndio itakuwa jambo langu la kwanza. Jambo langu la pili, vana beru Baluya, kuanzia leo Muluya apende Muluya. Numuyanza, we know these things. There is nobody mwenye atakula mchere ni nyama ni ngokho mane yakhikura abola ari tsukhu khabiri Muluya itsa alikho shirikale alachinga ahiri iwawe.
I would like to thank
Tusiposimama kama wanaume, the future of our children is in very huge dark cloud. Mheshimiwa Wamalwa, ninakuomba wewe Jirongo, Gavana George Natembeya na Mheshimiwa Mubukha Peter Salasya, sisi ndio tumekuwa wa kwanza kusikizwa na jamii yetu na wamekubali. Tusichoke, tuende tumzungumzie Mheshimiwa Wetangula, tumzungumzie Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya na Mheshimiwa Mudavadi, wakubali kwamba hata kama wao ni matajiri, pesa yao haiwezi kuwapatia kura. Kura ni watu na watu ni Waluya, na ndio hao.
journey which they have supported. First and foremost, I would like to thank
Ndugu zangu ambao mko katika chama ya ODM, namuomba mnisikize kabisa.
Rigathi Gachagua.
The politics of Kenya has changed forever. Kwa maana msaza wa kona wala ngongo Raila shukwali mbaya tawe. Vile ameenda, I will not sleep.
Wamalwa do not accept kwamba Waluhya watoke kwa utumwa wa kisiasa wa ODM alafu waingie kwa utumwa wa kisiasa kwa chama ingine ambayo Mluhya hajui. I beg you. Ninaambia Mheshimiwa Oparanya, we respect you. Usiposhikana na sisi, hii kazi yenye tunafanya kuweka Waluhya pamoja kupitia hii kura ya Malava itasaidia wewe Oparanya.
Supported.
Hata huko uliko, wakati President Ruto ataona Waluhya wako pamoja, atakwambia Oparanya, tafadhali rudi nyumbani uzungumze na watu wako, uwasikize, uone kama tutafanya vile wanataka.
I would like to thank
But if President Ruto does not get Luhyas through us and he gets them through Farouk, sasa ikhabi yeru yosi beta ikholirina.
they have offered me.
Khali nimbenza Farouk, Mheshimiwa Malala is here. Anajua Farouk vizuri. Mimi Khalwale ninajua Farouk vizuri.
I would like to thank my deputy.
Farouk anajua ilikuwa hapa Sirungai. Mimi na yeye tuliundia mpango wa kwanza wa kuingiza Ruto hapa. Vile Farouk anafikiri anaweza hapa kuja hapa kujifunza Kiluhya, khulera mukadilitse khumulonda makhuba keke manjenya mundu mwene uyu aparanga yenza Khalwale, huyu Eugene Wamalwa, huyu Malala, tunaweza enda Nandi tukaambia Wanandi wakatae Mnandi mwenzako kweli?
I would like to thank Lala. They have offered me
Mheshimiwa Farouk, sorry, not Mheshimiwa, karani ya president. Karani ya president. Hii mbio yote inamsumbua ni kwa sababu ya kura ya rais. Wewe Farouk, kama ungekuwa unaniuliza, ningekufundisha kitu kidogo kwamba tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu kura ni ya MP wa Malava, sio ya president wa Kenya.
Deputy Party Leader Cleophas Malala, a journey which they have supported. First and foremost, I would like to thank my party leader, Rigathi Gachagua.
Kama unataka kura ya president wa Kenya, Farouk, Mheshimiwa Ruto, unataka kura ya president, wenye utaomba ndio hawa.
I would like to thank my
Pana wakonganishe vichwa alafu fikiri utatulazimisha.
journey.
I ask the president, Mr. President, why are you forcing us? Tulia. Thank you. Mr. President, why are you forcing Luhyas?
Journey.
Tongoza Waluhya vile unatongoza Wajaluo.
And foremost, I would
Tongoza Waluhya vile unatongoza Wasomali.
Gachagua.
Hii upuzi yenye nimesikia Mudavadi akisema jana ati mpigie Ndakwa kura ndio muwe kwa serikali, Mudavadi sikia vizuri. This is why I doubt your education.
Gachagua. I would like to thank my deputy party leader, Cleophas Malala. They have offered me a journey.
Waluhya, kura ya Waluhya kuingia kwa serikali ambayo iko saa hii ilifanyika 2022.
First and foremost, I would like to thank my party leader.
2025 mwaka huu huwezi fundisha watu vile wataenda kwa serikali yenye itakuja after 2027. Mudavadi, vile unasema unataka Waluhya wakuwe katika serikali kwa sababu ya kazi, tunajua wewe ni mtapeli, ulitudanganya Ruto atakupatia 30% ya nafasi ya kazi ya serikali, wewe ukapata, Wetangula akapata, na ikaishia hapo. If you think 30% of 8 million Luhyas means watu wawili mwenye anaitwa Wetangula na Mudavadi, wewe ni bure Wetangula kabisa.
They have offered me
We can't. Bana beru, we can't. I will not rest until all the Luhya children wenye wamehitimu masomo ya kuwa walimu wameajiriwa.
Gachagua. I would like to thank.
I will not rest until watoto wa Luhya wenye wako 24 years and above wakitaka nafasi ya army, nafasi ya polisi, nafasi ya GSU wapate.
I would like to thank my
That is the 30% we are talking about. Mheshimiwa Ruto, I respect you and you know kwamba mimi ninakuheshimu fully. Lakini mheshimiwa, Kupata siku ya kura ndio unakuja kuambia watu wetu kwamba unatupatia barabara, ukasimama hapa. Ruto, you are not reminding these people ile yenye mimi na wewe na Malala tulikubaliana. Tulikubaliana kwamba utatengeneza 1000 kilometers of road.
Party Leader
Sasa kufikia sasa hata kilomita moja hapa Luhyaland bado hujafanya. Toto khalobe musiti maulombezi kilomita 1000 mu miaka chibiri chiri kale. Let us just talk the truth. President Ruto, barabara yenye ulikuwa unazindua jana ndio ile ile yenye ulizindua ukiwa Ibokolo.
Rigathi Gachagua.
Inatoka Ibokolo inakuja Shianda, ikitoka Shianda Nambacha, ikitoka Nambacha inakuja Samiti, kutoka Samiti mpaka Malava.
I would like to thank my Deputy Party Leader Cleophas Malala. They have offered me a journey which they have supported.
Hiyo ishazinduliwa. Ile yenye ulisi, kwa sababu wewe unalipa ushuru na tena ulipigia William Ruto kura. So it's a must. I do not have to beg for it. I pay taxes. I voted for William Ruto. That is where it begins and it ends. Finally, ndugu zangu, sisi kama viongozi ndio hukawa Waluhya kwa sababu of our personal interest. I respect Wamalwa, Jirongo, Natembeya, tumekaa nao waniambia maneno ya Malava sio ni nani atakuwa rais, nani atakuwa gavana, nani atakuwa nini. Kura ya Malava ni Seth Ambusini Panyako.
I would like to thank
And let it remain that way. Let it remain that way. Kwa sababu hata kama wewe unataka kuwa rais, hakuna haja ya kulazimisha. Luhyaland hakuna mtu alipiga kura ndio Masinde Muliro akawa kiongozi wetu. Hakuna kura iliyopigwa ndio Wamalwa akawa kiongozi wetu. I believe in the same manner the leader who will ascend to the presidency from our community is going to emerge. It might be Eugene, it might be Oparanya, it might be Natembeya, it might be your husband, it might be your wife, it can be anybody.
I would like to thank my
Ulirewa marebo kuli wachenda iwe, kuli wachenda iwe, ulirewa marebo kuli wachenda iwe, oh, nyanga yokotia ingo.
I would like to thank
Thank you. In a very measured way, nataka nikaribishe kijana yangu, my son. Asante sana. Asante.
Bandu baikina milembe. Mheshimiwa Lamboranga ndusie kofia arbakhana bandole. Lakini sibali mboza banje bano. Nombe ndusie.
Gachagua.
Aya.
I would like to thank my Deputy Party Leader.
Bandu ba East Kabras milembe. Mushaze homo hewa kwanza. Asante. Nisie Edgar Busiega Mwanga. Njitsirano khubole ndi kwanza mbenende mashabiki manyinji sana no. Bandu banyinji babere banza mime mwisie. Chingokho mikono ikulu bandu banje.
I would like to thank my Deputy Party Leader.
Asante. Nyakhubole ndi pole khuhali ya khulimo. Lakini sikhutufie shindu shosi shosi tawe. Mulanza lewanga. Ekura ino ne kura yokhupira mundu muluya. Efe khubere bapinzani bandu ba candidates babili mu upinzani. Esie nende mfyala wanje Seth. Sasa efe bosi nikhusinjira. Serikali sikhwere mundu mulala. Na mnaona jinsi wanamwaga pesa hapa nyumbani. Mimi sina pesa. Seth hana pesa. Tutatoboa kweli? Sasa sisi wote tukianguka kura, hamutakuja kwangu, hamutaenda kwake. Si tutakuwa tumepoteza? Watu wangu mnanisikia vizuri kabisa? Nilipofika hapo, nikazungumza na hao viongozi. Nikazungumza na Senator Khalwale, yakhupira simu niamborare kijana wanje amba khulakaye.
Nawulirisia ndi asapota Seth alakhabira shina, lakini nakhola heshima natsia namulola party leader wa DAP yambolera ari kijana khubere nawe DAP lakini nenya khushesianakho natsia. Gavana Natembeya yakhupira esimu yambolera kijana eliyele Malava lino neliyele Malava ta, neliyele buongozi bwomuluya. Deputy party leader wanje Cleophas yambolera ari Edgar khusukume, lakini liyele lino nilio heshima yomuluya. Party leader wanje yananga yambolera ari nocha khulaka irara yabe wuwo sibeyama ta, lakini chochende khukhabire shekhwakala obabolere ori khulinde kwanza ili opposition ibe nende candidate mulala. Mwene nekhalasi nelenjera miaka chanje mbe nende miaka 38. Onde wanje Seth mfyala nimukali khwisie kidogo ande miaka 52. Yakhasukumakho yakhekombakho shifumbi shino sikali kario khandi yakhole kasi yakhulolanga elwanyi sikhulolanga alafu ese namumanya ese nakhaba wakiluwe. Nekhola bwamuzi bwokhubola endi ndakhasinjire sayi khukolele heshima yomuluya kwanza. Nikhwakhukholela heshima yeneyi yene omulenjere nomundu wokhwanda khububunge kweli alesunda mberi niyesunda alia bandu banje nise uli wobutswa. Lazaro uno nwanda kwanje kuno khwayanzana ara lukhwasukuma mukhuba kebusonje kholi khwatirana khuri nibakhusukuna elwanyi khulatsatsa alala so khwayanzana ninaye sana yalenyanga khwisunda mberi. Sasa shisala shobubunge shilya neshefu butswa shitsirikho abundu ososi ta mulambora bandu banje. So nenya khubabora munjira ya heshima musapote shembore khutunye mioyo tawe masika nendala ya khutsya nekhurumira shindu empesa nakhurumira khanatasa mulanzalawanga bana befu mama banje nimuyanza sapote nimusapota mukhupire Seth obwami befu buno khubusundirekho tsamberi kidogo sikhutufiyekho shindu shosi shosi tawe mulanzalawanga. So munjira ya heshima lena lakaenda Seth nalenjera sera tsitsie nalola tsilenjera nani nase. Miwa ni kitu ya maana sana hapa kwetu. Sisi usomea miwa. Seth amesema atahakikisha ameleta mobile weighbridge ili tan ya miwa unajulia kwa shamba, hauendi kujulia kwa factory. Mnanielewa? Seth amesema ebei ya sukari nenina, etani nenina, ebei ya sukari nine, muremi wo mung'onye yesi mshahara kakhole kuriena. Bandu befe bing'onye banyakhananga, abarami bebing'onye banyakhananga. Orame ming'onye throughout mushitere shosi wakhole jioni otirekho mushere mukongori ari ai ulakhwaranga ne orulekho shikhayo orio kweli
A journey.
Mulambura bulayi wene numuyanza tire Seth mukhono bwami bwefu buberano
A journey.
mulanzalawanga abandu baichina nabekho banje banyinji ni basonja banje bandi ni bamakangala bandi ni banzasi bandu bano bosi nabekho banje.
First and foremost, I would like to thank
Kuka wanje Daktari Burudi yali mwiwa Makangala esembere mwikho wenyu mulamburiranga numuyanza khukhupe machina murindeshere shifumbi tawe Khusundire buongozi bwefu ambeli. Mulanzelewanga. Asante sana khukenako, nenya khubola endi asante khandi khu Peter Salasya. Ni kijana wa shanje ne khwayanzana.
Cleophas Malala. They have offered me.
Yesi yambolile ari kijana, ambo khukolole heshima yomuluya kwanza. Asante sana khukenako. Nyasaye abalinde.
Makofi kwa mheshimiwa, makofi, makofi, makofi.
I would like to thank my deputy.
Wewe sikia vizuri, huyu kijana hakuna mtu amemnunua hata ndururu moja. Amechukua msimamo kwa heshima yenye amejieleza. Nive mkubwikura njia iwe hiyo hiyo. Ni furaha yangu kukaribisha Mheshimiwa Peter Salasya.
First and foremost, I would like to thank
Haya, abandu ba Malava mulembe mulabalamu sese sangalire sana khuba nyanga ino, si ndio?
Rigathi Gachagua. I would like to thank my deputy party leader, Cleophas.
Kwa heshima kubwa ndenye nafasi ino kwanza kusema asante sana kwa mheshimiwa wetu ambaye ni MCA, mheshimiwa wetu Lazaro kwa kutukaribisha siku ya leo na pia kwa kumake a deliberate decision ya kwamba kusupport Mheshimiwa Seth Panyako.
Journey which
Pili, nataka nichukue pia hii nafasi kushukuru Mheshimiwa Mwanga Busieka kwa kusema ya kwamba wakuje pamoja na Mheshimiwa Seth Panyako ili ya kwamba to make sure kwamba we are winning this thing. Na pia kushukuru Mheshimiwa Cleophas Malala kwa kusimama na pia kusema ya kwamba lazima tukue na Seth Panyako. Na mwisho zaidi kusema asante kwa mheshimiwa wetu, mheshimiwa wa chama chetu cha DAP, Mheshimiwa Eugene, kwa kusimama imara, kwa sababu mlijua ya kwamba Mheshimiwa Seth Panyako amepigwa vita sana, hata akapeleka kwa tribunal, lakini yote ameshughulikia. Na pia nataka nishukuru Mheshimiwa Khalwale ambaye amechukua all the consequences, akasema liwe lisiwe, but he must stand, hata kama akiwa the minority majority whip. Asima ewe Mheshimiwa Khalwale.
they have offered me a journey which they have supported.
Sasa mimi nataka niseme hivi, huyu kijana wenu huyu, mimi nilikuja nikakutana na yeye, akakuja kwa ofisi yangu ambaye anaitwa Ria, na mimi nasema mbele ya Mwenyezi Mungu, nikamwambia watu wanakudanganya, wanakudanganya, si utoke huko.
First and foremost, I would like to thank my deputy journey.
Hakusikia. Sasa akakunywa maji. So as I stand today here kama kijana, ni kwa sababu msiseme ati sijasimama na kijana mwenzangu, because I told him, because hiyo wakati sikuwa nimejua Mheshimiwa Seth Panyako, na hiyo venye alikataa nikamwambia, aya, wewe kwenda utajionea, na amejionea. Sasa mimi nataka niungane na Mheshimiwa Seth Panyako. Nimepita pale Kakoi Primary, nimeona shule kama mnasema ati hii ndio kuikaa kwa serikali, basi wacha serikali ikae.
They have offered me a journey which they have supported.
Yaani shughuli za sababu watu wanameolewaga.
First and foremost, I would like to thank my party leader.
Sasa na hii mimi nataka niwaambie, hii maneno ya women empowerment, mambo ya disability empowerment, mambo ya fathers empowerment, hiyo yote inaenda kuisha tarehe 27.
I would like to thank my deputy party leader, a journey which they have supported. First and foremost,
Na mbunge ambaye mtakuwa mnabaki na yeye, ambaye ata make sure kwamba watoto wenu wamesoma, ambaye ata make sure kwamba shule zenu za primary school zimejengwa na mambo ingine mengi, ni huyu Mheshimiwa Seth Panyako.
I would like to thank
And kwa sababu nimewaambia nyinyi watu wa Mumias waliangalia roho yangu, na mimi niliona roho ya huyu iko connected na watu wa nyinyi wa hapa. Sasa don't make any mistake, kwa sababu mnaona huyu MCA amekuwa sijui minority, amekuwa majority, but hii ndio constituency ambayo haina level 4 hospital, kwa sababu hawezi push, na gavana anataka mtu mkali kama mimi
a journey which they have supported.
akisikia hivyo na ndio afanye. Sasa huyo MCA ana nguvu lano mundu kulenga sasa gavana mtimuni no mundu unayere, si ndio?
They have offered me
So wote tumeelewana ya kwamba tumeenda kupigia Seth Panyako kura.
a journey which they have supported. First and foremost, I would like to thank my party leader, Rigathi Gachagua.
Wangapi wanasema hivyo? Mwisho, nimeona rais amekuja hapa akiongea mambo ya watu wa nyinyi mregister katika SHA.
I would like to thank my deputy.
Mimi juzi nimeangalia mambo ya SHA nikasema ilikuwa the biggest scam in this country, kwa sababu hii wakati wa NHIF ilikuwanga 300,000 for every person in that particular family ambaye ameregister, lakini saa hii waliturudisha hiyo pesa yote At one family inatumia only 300,000. For the last 2 weeks, 4 weeks, hakuna SHA, system yote imekuwa paralyzed. For the first time since independence, hospitals ambazo zimekuwa in operation for the last 137 years, they have collapsed under the management ya SHA. Kwa hii pesa ambayo tunasema leo because of the SHA management, kwa hiyo miaka since management for only few months ama one year peke yake. Ukiangalia saa hizi wagonjwa wetu wa cancer, they are suffering, they are dying because of the SHA. Wameweka kama ile Uhuru, SHA ilikuwa inalipia 900 because dose ya mtu ambaye ako na cancer inaenda 40,000 per month, lakini wametoa from 900 wameleta to 300,000. Na hata kupata hiyo daktari wameleta ati ya kwamba ulete uweke kidole hapa. Umeona wametoa huko mtu mgonjwa wa kansa na hata diaper waende weke kidole badala hata ile ilikuwa OTP ya kumpro. So these people, they don't have a plan. Na mimi ndio nataka kuambia badala ya kuaddress mambo ya SHA, aambie watu ile problem ambazo ziko katika SHA. Na hiyo ndio tumwambia mambo yake Mheshimiwa Seth ambaye is a professional katika mambo ya medical, akuje pia tu raise hizo maneno katika kule bunge. Mwisho pia nataka nimweleze saa hii for the first walimu wameenda 45 days wamekuwa katika strike lecturers. Alileta mambo ya new model funding. Sisi tukasema hii new model funding, it is not going anywhere because it has no structures ambayo inaweza kuangalia mtu wa kawaida. Saa hii watu sasa ile university ilikuwanga kama free, saa hii sasa hata mtu hawezi peleka mtoto katika university. Walikuwa nasema ati wana collect 84 billion, na kama wana collect from 44 billion, na mbona universities zimeshindwa kulipa the lecturers for the last 45 days? Saa hii as we speak, Mheshimiwa Senator Khalwale, nataka pia mumsikize hii maneno. Ukiangalia saa hii rais wa Kenya anataka yeye peke yake ndiye anaonekana anafanya kazi. And the government cannot be managed like that way because he has paralyzed everything in this country through an animal called mambo ya EGP. Hii magavana hao wote ameogopesha magavana wote. They cannot tell the problems ambazo wanapitia kama magovernors. From July, August, September, October, we are in the second quarter ambayo ya financial year. Hakuna county ambayo inapata pesa, zinapata pesa ya salaries peke yake, watu wanalipwa for doing nothing. Saa hii there is nothing, yeye peke yake zile ambazo project ako na interest ndio zinapita peke yake. You cannot run like that a country and yet you want to say ya kwamba you want Kenya to be a Singapore of Kenya. It cannot happen. So nyinyi watu wangu, nataka niambie wakina Musalia Mudavadi. Wewe Musalia Mudavadi una brag ati uko 4 billion. Utuambie mradi gani ambao umeleta, kampuni gani umeleta hapa Western Munyao.
Journey. First and foremost, I would like to thank
You know, they want to brag to us how they are billionaires, yet they are doing nothing.
my
Omare, Mheshimiwa Kileo, ulikuwa unaombea mambo ya 30%, sikuwa najua. Unajua ulikuwa ndani. Lakini hana mwene wala na mwene. So siwezi ongea mengi, lakini mimi naenda Amerika. Nataka nikiwa kule Amerika nisikie sasa fanya kwa mbunge. Asanteni sana.
journey which they have supported.
Makofi kwa mheshimiwa, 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 mheshimiwa.
First and foremost,
Haya, bana beru, makhuba ka Peter Salasya yakhabola kali abwene. Khuli halala, ikura mukhubira wina. Sasa tumsikize Deputy Party Leader wa chama chenye kimetuheshimu, Mheshimiwa Cleophas Malala.
a journey which they have supported.
Abandu banje mulembe. Amaovu. Mimi leo nimeshukuru sana. Nimekuja hapa, nimeona umoja wa Waluhya, ile ambayo kijana Wamalwa Alikufa akitafuta. Wakati Moses Malulu Injendi aliaga, baada ya matanga yake tulikuja hapa, nikakaa nikafikiria, nikasema ile safari Moses Malulu Injendi alianza, tuache watoto wa jamii yake ya Wasonje wamalizishe. Mimi nilikuja nikakaa na vijana wawili wa hapa ya jamii ya Wasonje, nikakaa na ndugu yangu Ryan Injendi, mtoto wa Malulu, nikakaa na huyu Edgar, nikawaambia nyinyi ni vijana wawili, hamuwezi pigana na mnatoka kwa nyumba moja. Tukakubaliana hao waende kwa vyama tofauti tofauti, waende watafute tikiti ya vyama zao. Ryan alienda kwa chama cha UDA, kile ambacho baba yake alikuwa. Vile alifika kule, yule mtu ambaye alimdhulumu, yule mtu ambaye alimnyang'anya, sababu mnajua yule mtu alishinda UDA nominations alikuwa Ryan Malulu Injendi. Mtu ambaye alimnyang'anya alikuwa Mudavadi. Na mimi nilikasirika na hiyo tendo kwa sababu Mudavadi is a product of a by-election. Wakati baba yake alikufa ndio yeye akapewa kiti. Mbona alikuja kunyanyasa mtoto wa marehemu ambaye pia baba yake alikuwa amekufa? Mimi nikasema vile Ryan ametupwa, bado niko na azma ya kuhakikisha Omsonje ametawala, amemaliza ile mambo ambayo Malulu alikuwa ameanza. Ndiposa nikashika huyu mtoto wenyu anaitwa Edgar Busiega. Sisi tumetembea na yeye. Yeye ni kijana ambaye ako na mawazo mazuri, lakini imefika hapa mbele tukasema kwamba kwa sababu ya heshima ya Mluya, sababu serikali ilikuwa inataka tusimame wote wawili, Panyako apate kura 16,000, huyu apate kura 14,000 na Ndako apate 18,000. Sasa sisi huyu Ruto sijui anaonanga sisi ni matako yake ama nini?
They have offered me
Yaani anaona sisi ni wajinga sana.
a journey
Sisi tukakubaliana kwa sababu ya heshima ya Mluya, sisi tushikane. Huyu Edgar kupitia chama chetu cha DCP, tukaongea na chama cha DAP, tukakubaliana kwamba huyu Edgar Busiega yeye kwa sababu ni kijana arudi nyuma kidogo, tushikane, tusupport Seth Ambusini Panyako. Na mimi nimesema sasa I have taken over. Seth Panyako. Sasa nime take over hii campaign yako ya Seth Panyako. I want to lead your campaign.
to thank my deputy party leader,
Na mimi nasikia iko kamtu kangine kanatembea hapa iko Faruk. Mimi sasa huyo mtu uniachie mimi. Mimi uniachie huyo mtu. Huyo mtu tutamkimbiza kwa hii miwa. Atatoka hapa Ishekenyi. Aende asiende?
Lala.
Apotee asipotee?
They have offered me a journey which
Jambo la pili, ningependa kuhakikishia na munisikie kwamba nyinyi hamjapoteza. Mimi Cleophas Malala nikiwa kwa meza, mimi hufikiria watu wangu. Hata Musalia Mudavadi na Wetangula ndio waingie wa support Ruto, mimi ndio niliwapeleka pale. Wakati nilikuwa nimekaa kwa hiyo meza ya kuongea na kusema huyu Edgar Busiega awachie Panyako, mimi hapana mjinga. Nilisema Edgar kuja, wewe wachia Panyako. Lakini nikaomba party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua ambaye ni mtu mzuri, nikamwambia kwa sababu huyu kijana umemweka chini kidogo, tunataka Edgar Busiega akuwe number 1 kwa nomination list ya Member of National Assembly tukiingia katika kura ya 2027. As we speak now, huyu Edgar Busiega yeye atanominatiwa kama mbunge katika National Assembly in 2027.
They have offered me a journey.
Sasa nyinyi Abasonje, nyinyi Abakabaras, nyinyi sasa mtakuwa na wabunge wawili, nominated MP na MP wa Malava.
Deputy Party Leader Cleophas Malala.
Jamani, mimi nilicheza kama mimi, inatosha ama sitoshi?
They have offered me a journey which they have supported.
Jambo la tatu, mimi Mheshimiwa Khalwale na viongozi ambao tulikuwa tuna support William Ruto, tulikuja hapa tukaomba mupatie William Ruto kura, tukaingia katika serikali yake.
First
Na msione sisi ni waendazimu. Mimi nimekuwa Secretary General wa chama cha William Ruto. Khalwale ndio chief whip ambaye chama ya Ruto katika seneti. Mkiona tunakuja hapa tunaongelesha, tunawaambia huyu mtu ni mbaya, mtusikie. Mambo mawili ambaye ilifanya mimi nikasema huyu mtu sio mzuri. Mluya anaogopa damu ya mtu, kwamba kama wewe ni muuaji hauwezi hata simama karibu na mimi. Wakati niliona kwamba serikali hii ati kazi yake ati ukikosana na serikali ama ukiandika kitu kwa mtandao, wanakuja wanakupiga risasi, wanakunyonga, wanatupa vijana wetu kwa mtoni. Nikasema mimi siwezi fanya kazi na mtu ambaye anaua watu wetu. Jambo la pili, nikasema mtu ambaye anaua uchumi wetu, mimi siwezi fanya kazi na yeye, because you cannot kill us physically and kill us economically. William Ruto alituambia kwa siku 100 akiingia atanunua mashine mpya ya kusiaga sukari hapa Nzoia. Huyu jamaa badala ya kununua mashine moja ya Nzoia akasema ati ananunua mashine ya kuunda chapati.
journey which
Yeye ni bure, sio bure. William Ruto ile mambo ambayo amefanyia Nzoia, na nataka Waluya msikie. Ameenda Nzoia Sugar Factory, ameuza factory yetu ya Nzoia, lakini target yake hata sio hiyo machine. Target yake ni the 42,000 acres of Nzoia. Amechukua yote, sasa iko chini ya Muhindi na kampuni yake. Ameenda hapa Mumias Sugar factory yetu, ameuza factory yetu na ameuza na ekari 30, 30,000 acres. Ati hapa kwa Waluya, ati William Ruto ako na 72,000 acres of land. Alafu sisi viongozi wenyu tukae hapo tukichekacheka na yeye. Inawezekana kweli? Musalia Mudavadi, Wetangula, wakati mnakaa kwa hiyo meza, I was in a meeting with Musalia, Wetangula and Ruto. I raised this issue. Musalia akaniambia, wewe wacha, unakasirisha mkubwa. Kwani kazi yangu ni kufurahisha William Ruto mimi? Mimi nakaa bibi yake. Mimi nakaa msichana yake. So Musalia Mudavadi, we are not in the business of entertaining William Ruto.
I would like to thank.
We are here to protect our people. Hawezi chukua mtu ametoka kwao kule, akuje kwetu, achukue 72,000 acres. Akakuja akasema kwamba ati anataka tupande miti. Akaambia bibi 1 2, akaambia bibi yake, mliona Mama Rachel, mliona Mama Rachel Ruto alikuja hapa akatuambia ati anaenda kwa forest hapa tupande miti, ati she wants to adopt Kakamega Forest, ati anataka ati yeye achukue Kakamega Forest atusaidie kupanda miti. Sisi tukitaka kupanda miti mpaka tuende tuchukue bibi ya mtu mwingine huko akuja tupandie miti hapa. Wakaenda wakakata 7,200 acres hapa Kakamega Forest, ati wanataka kuweka hoteli. Watu wangu, mimi nataka kukuambia, Ukiona mimi nimesema we are leaving our differences aside to unite our people. Watu wetu tunaomba tafadhali mtusikie. Huyu mtu mpaka aende one term. Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Jambo la mwisho, huyu jamaa amekuja hapa, William Ruto amekaa hapa State House, ati anaita Western Region Development Tour. Anakuja hapa ana launch barabara. Hii barabara inatoka hapa ikienda Samiti inafaa iende mpaka kule Bokoli. Ibokolo. Anakuja analaunchia hapa Malava. Alafu anaenda anapotea baada ya miezi 3, anaenda analaunchia tena na Baholo. Na ni barabara hiyo hiyo. Alafu tena anapotea na miezi 4, anaenda analaunchia kule Mumias East. Anatuona sisi ni matako yake. Si ndio? Jamaa amekuja hapa MTC jana. MTC anachukua watoto wa Shambelere, anawavalisha nguo ya MTC, wamchezechezee ati hao ni madaktari. Jamaa ameenda Butere District Hospital, ameweka hapo watu ati ni wagonjwa na hospitali ndio imefunguliwa saa hiyo. Mimi nataka huyu William Ruto aende wapi? Aende wapi?
They have offered me.
Mimi nataka tumalizie hapa kwa sababu ya mvua, lakini nataka tukubaliane kwamba William Ruto mpaka aende wapi? Sasa nataka tukaribishe Mheshimiwa Eugene Wamalwa akuje atusalimie.
Asante, asante, asante. Vemalava Mlembe, hebu tusalimiane hewani, hewani, hewani. Leo tuna wageni wa heshima wawili. Wapi kijana wetu Busiega? Mmemwona huyu? Si mnamjua? Si ni kijana wetu? Mgeni wa heshima mwingine anaitwa Bwana Panyako. Mmemwona huyu? Seth Panyako na huyu Busiega na chama chetu cha DAP, na umeona Malala hapa na chama cha DCP. Munakubali tufanye kazi pamoja? Munakubali tushikane twende pamoja? Hebu nione mikono mnaokubali, mnaokubali, mnaokubali. Asante sana. Yangu ni kutoa shukran kwa kijana wetu, wakili mwenzangu, my learned friend, wakili Edgar Busiega. Mpigie makofi jamani huyu kijana. Kile Edgar amefanya ni cha heshima kubwa. Yeye kukubali awaachie ndugu yake Panyako, sio tu amwachie kiti, lakini pia amuunge mkono, amchapie campaign hadi Seth Panyako kufika tarehe 28, baada ya nyinyi kupiga kura tarehe 27 awe mbunge wenu. I want to tell you, ndugu yangu Edgar, kile umefanya sio tu cha leo. Kile umefanya umeweka historia. And today we're in Malava to say that history has been written in golden letters by this learned friend called Edgar Busiega. Si rahisi ukiwa mwanasiasa unataka kiti uachie mwenzako. Hicho kiti ni kitamu sana, ni kama yani obola bali engisa ya bwami ekhilate engisa ya kamabele ekhilate engisa yomukhasi. Najua mnapenda hiyo kitu sana, lakini obwami ni tamu, na wewe kuachia mwenzako sio kitu rahisi, sio jambo rahisi. Na niko hapa Malava kwa niaba ya chama chetu cha DAP Kenya kusema asante kwa Mheshimiwa Wakili Edgar Busiega. Mpigie makofi tena. Niko hapa pia kwa njia ya kipekee kutoa shukrani za dhati kwa ndugu yangu